La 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 la. La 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 da da da. La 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 la. La la la.
Ibilisi amenipanda za ningefanya nini? Nilijitetea sababu nilikuwa napanga kiunoni, ila afande, sio kwamba nauza mimi mwenyewe nauziwa, ila kesi ya robali afande nimesingiziwa. Afande legeze kamba ili niweze kukupanga afande, yote sababu ya mchumba, ndiyo maana mimi naiba afande. Karibu sana Kilingeni kwa mganga Chivaviro. Ujumbe wako nao, na ndio maana sijashangazwa na ujio wako kabisa. Subira tayari kanijuza kila kitu, nikasema sina budi kukusaidia kwa sababu matatizo kwa mwanadamu ni swala la kawaida. Lakini kabla ya yote, naomba kujua, je, una moyo wa kufanya hichi kitu ambacho unataka kukifanya?
Mganga, yaani moyo ninao. Mpaka nimetoka huko nilipotoka nimekuja hapa ujue namaanisha. Ninachotaka mimi sitaki kumuona kwenye ulimwengu wa dunia. Sitaki kusikia hata harufu yake. Yaani kiufupi mpoteze kabisa.
Doto! Doto! Doto!
Yaani dada anamuita Doto. Doto mbona ameshaondoka muda mrefu hayupo humu ndani?
He, ameondoka. Kaondoka saa ngapi?
Muda tu.
Mungu wangu. Makubwa, yani mtoto anatembea kama amekula miguu ya kuku. Anazurura. He, jamani kazi hii. Hivyo nilikuwa namtafuta ni mtume. Itabidi nikutume wewe.
Sawa dadi.
Vipi? Chai ushachemsha?
Tayari.
Nenda ndani kwenye showcase. Uchukue hela. Sijui tupike vitafunio saizi au tununue. Wewe unaonaje?
Sio tu nikanunua.
Sawa. Huwahi kurudi.
Napenda sana wateja wenye ujasiri kama wako. Napenda sana wanadamu wenye ujasiri kama wako. Lakini nakuomba nikuonye kitu kimoja. Endapo nitakupatia dawa, hakikisha unafuata masharti. La sivyo, ukifanya unavyojua wewe, kitakachokukuta tusilaumiane. Nitakukabidhi dawa. Ile dawa utaenda kuimimina katika kizingiti cha mlango. Kipindi unamimina katika kizingiti cha mlango, hakikisha unanuia jina la mtu ambaye umemkusudia. Na endapo utakosea masharti akatambuka mtu mwingine, kitakachokukuta tusije tukalaumiana. Are you understand? Sema yes mganga. Are you understand?
Yes mganga.
Are you understand?
Yes mganga. Mganga, mimi nina swali. Endapo sasa nikakosea labda masharti kwa bahati mbaya, naweza nikarudi tena ukanisaidia tena kunipa dawa nyingine?
If you are needed to do something, don't fear to lose something. Siku zote unapotaka kufanya jambo, usihofie kupoteza jambo. Na katika maisha yako unapofanya jambo, fanya ukijua mimi nafanikiwa, na usifanye ukijua mimi nitafeli. Hiyo itakusaidia katika maisha yako. Nitakupatia dawa, nenda ukafanye. Chochote kitakachotokea utarudi kwa mganga Chivaviro na utanieleza, mimi nitakusaidia. Sijui umenielewa? Are you understand? Sema yes mganga. Are you understand?
Yes mganga.
Are you understand?
Yes mganga.
I'm going to give no medicine in order to kill your people if you need. Naenda kukupatia dawa ambayo unataka kumwangamiza mtu ambaye unamtaka.
Samahani, naongea sana Kiingereza, unajua mimi mizimu yangu ipo London, mingine ipo New York. So nivumilie, sawa?
Mapenzi, mapenzi yanaliza mapenzi. Mapenzi, mapenzi yanauma.
Habari ya siku.
Salama, karibu sana.
Asante. Mimi ujio wangu ulionileta hapa nimeleta barua, na kama unavyojua Mwenyezi Mungu katika masuala ambayo anataka tuyafanye kwa haraka sana bila kuyachelewesha ni swala la kuzika mtu ambaye ametangulia mbele za haki, pia kuna swala la ndoa. Kwa hiyo kubwa lililonileta, nimeleta barua iliyotoka kwa Bwana Kibendu, na aliyechumbiwa mlengwa wa hii barua ni Salome ambaye ni Kulwa. Kwa hiyo nadhani bila kupoteza muda,
Asante sana sana.
Huu mzigo nimeupokea, nasema asante. Na huu mzigo siwezi kuufungua kwa sababu bado tuna wakubwa. Kwa hiyo nitaupeleka kwa mama akaufungue mzigo, alafu majibu tutawapa.
basi sawa, tuseme inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwenye kila jambo letu, pia na hili jambo tulionalo Mwenyezi Mungu alisimamie. Basi mimi naomba niende.
Karibu sana.
Asante.
Haya.
Inshallah.
Haya, inshallah ufike salama huko uendako.
Amina.
Kwa dada vipi? Mbona tembea, una stress, unawaza nini? Angalia bwana, asubuhi ndio kwa tunafungua biashara, tusigongane tukapeana mitaji.
Pole. Mbona unaonekana kama uko sawa? Yaani unaonekana kama una mawazo. Shida nini dada?
Ni kweli siko sawa dadangu, siko sawa kabisa. Yaani saa hizi natamani hata ningekuwa nimefika nyumbani. Na mambo mengi sana kichwani kwangu.
Pole. Lakini hautaki kuwa hivyo. Sawa? Unatakiwa ukitembea barabarani kidogo hata akili yako iweke hapa ambapo ulipo. Unaona bodaboda wenyewe hapa washachanganyikiwa asubuhi, hana hata akili yani hapo alipo. Sijui anawaza nini, yani kama hakuoni. Pole sana. Angekugonga unajua. Samahani. Unakaa mbali na hapa? Sio mbali. Naomba nikusindikize kama hutojali. Nikufikishe tu ili uwe salama.
Mapenzi, mapenzi yanaliza mapenzi. Mapenzi, mapenzi yanauma mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi yanaumiza mapenzi. Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha.
Mambo.
O, mapenzi Biwi hayaonji kama chumvi.
Huyu Shi amekuja kufanya nini hapa? Itakuwa ameleta barua huyo. Ina maana Kibendu yuko serious kiasi hichi. Okay.
Haya mwenzetu, asubuhi asubuhi umeamka, umeondoka. Eh? Unazurura unazurura kama umekula miguu ya kuku mwenzetu. Eh? Hujui wewe ni binti wa mke, ufagie, uoshe vyombo, ufanye usafi. Wewe unaamka unaanza kuzurura. Eh? Umetoka wapi saa hizi?
Kuna rafiki yangu tulishapanga appointment niende sehemu nimsindikize. Kwa hiyo ndio maana nilipofika asubuhi nikaona nisikuamshe nitakusumbua. Kwa hiyo nilikuwa nimempeleka rafiki yangu sehemu.
Asubuhi sana usinisumbue. Haya ndio umeenda huko umegongwa na gari, mimi najuaje kama umegongwa na gari? Eh? Umepatwa na matatizo lolote, mimi najuaje? Unaondoka huagi dada.
Sasa si ndo sijapata matatizo, nisharudi. Yaishe tu, nisamehe.
Mwangalie, unanijibu afu unacheka. Eh? Binti unaamka unavaa nguo, yaani wewe kazi yako kujipodoa, kuvaa nguo, kuondoka. Eh, ndio unaolewa kwa mume wako unaondoka. Si unarudishwa wewe siku ya pili tu wewe.
Kulwa yuko?
Kuwa nimemtuma dukani, ameenda kununua vitafunio.
Ah. Sasa huu ndo muda mwafaka wa kufanya hili jambo. Haya, umeenda wapi?
Wapi unapoenda?
Mimi niko tu hapa nje namsubiria ndugu yangu akirudi, chai wote.
Yaani wewe ni mapepe. Yaani huwezi ukakaa ukatulia mtoto wa kike. Una
Ongea.
Kazi.
Nashukuru sana kwa kunifikisha nyumbani. Karibu, hapa ndo nyumbani kwangu.
Asante. Huko pazuri.
Nashukuru sana kwa ukarimu wako. Mungu akubariki.
Sawa. Nikuombe kitu. Mimi nachoshukuru Mungu nimekufikisha salama. Kwa hiyo naomba ukiingia ndani hata ukalale, upumzike kidogo, akili ikae sawa. Punguze stress. Sawa. Haya, mimi nikipata muda baadaye nitakuja kukuona.
Sawa, karibu.
Haya, asante.
Hapa kwako tayari.
Asante, ndo nikuite nani?
Mi naitwa Dachami.
Sawa, mimi naitwa Salome.
Haya mpenzi, karibu.
Haya.
Haya mami.
Mapenzi, mapenzi yanaliza mapenzi, mapenzi, mapenzi yanauma mapenzi.
Wosa, wewe. Samahani ustazi, vipi? Kuna shida?
Nimesahau simu yangu ndani.
Umesahau simu?
Eh.
Basi sawa, ngoja nikakuchukulie.
Mwenyewe.
Yaani wewe ukitumwaga ujuagi kurudi nyumbani mapema. Yaani hapa nilikuwa nakusubiria wewe tu niondoke zangu. Ulivyoondoka tu kuna ugeni ulikuja. Imeletwa barua.
Barua?
Ndiyo barua. Shogangu Kibendu yupo serious. Ameleta barua. Sasa mimi naenda, hivyo vitafunio utakunywa wewe na ndugu yako. Mimi acha nimuwai mama nimpeleke huu mzigo.
Sawa, kwani Doto yupo?
Doto nilimwacha kakaa hapo. Yaani anavyojua kuzurura kashaondoka.
Haya, kazi njema.
Ana nimekumbuka sasa. Sasa ushatolewa barua, wewe ni mchumba wa mtu. Safari zilizokuwa na ulazima usiende. Tulia nyumbani, ushakuwa mwali tena.
Mapenzi, mapenzi yanaliza, mapenzi, mapenzi